Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hiyo upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaonyesha wawili hawa wakioana, zikaonyesha Diamond Platnumz akimoa bibi ya Zuhura. Kwa hiyo hivi sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bwana ni wanandoa, wanatambulika kabisa kiserikali na kidini pia, kama Nasibu Abdul ndiye mume halali kabisa wa Zuhura. Ehe, na za chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo, kupitia moja ya interview ambayo iliweza kuhojiwa na kuuliza hilo swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo au ni uvumi tu ambao inabidi tuupotezee. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, kweli Zuchu ana kibendi, kweli Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume, kama ambavyo tunafahamu hivi sasa kuna vipimo ambavyo vinaweza vikaonyesha mtoto ni wa jinsia gani, mtoto amekaje tumboni. Kwa hiyo baada ya kupata vipimo, mtoto ikafahamika kama mtoto ambaye yupo tumboni mwa Bibi Zuhura ni mtoto wa jinsia ya kiume, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo, japokuwa yeye Zuchu hilo swala lake la yeye kuwa mjamzito hakutaka liwe public, alitaka liendelee kuwa siri hivi kwa sababu kwenye moja interview aliweza kuulizwa kwamba kweli ni mjamzito au la, wanazusha tu, ni uvumi wa hapa na pale, lakini hakuweza kujibu moja kwa moja kwamba ni mjamzito au sio mjamzito. Aliweza kusema kwamba ile swali naomba tuliache kama lilivyo, I have no comment on that question, tuliache kama lilivyo, siwezi kulijibia, lakini kama tutapata mtoto inshallah, lakini kwa wakati huu naomba tuliache kama lilivyo, siwezi kuliweka wazi hilo swala la mimi kuwa mjamzito au kutokuwa mjamzito. Lakini Baba Levo baadaye kidogo aliweza kutusanua kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, ni vile tu anataka kuficha watu wasifahamu, lakini kweli ni mjamzito, ana kibendi. Bwana huyu Baba Levo amekuwa na kielele sana. Huyu Zuchu mwenyewe hakutaka swala lake la kuwa mjamzito liweze kuweka public, lakini yeye alikuja na kielele chake akaweka public. Tumeona vile ambavyo hata ugomvi wa Diamond Platnumz Mbosso Khan na pamoja na yeye Baba Levo umesababisha na yeye mwenyewe Baba Levo kutokana na vile ambavyo ameweza kuzungumza vitu ambavyo hakupaswa kuvizungumza, vitu ambavyo havimuhusu kabisa, vinahusu watu wengine, lakini aliweza kuviweka public, ndio maana hata ugomvi ukaweza kutokea. Nadhani unafahamu ule ugomvi wa Mbosso pamoja na Diamond Platnumz kuhusu ile nyimbo yake ya Power, kwamba Diamond Platnumz aliweza kuandika ile nyimbo kwa asilimia kubwa sana, lakini Mbosso ni mtu ambaye hana shukrani, anashindwa kurudisha fadhila za aina yote kwa Diamond Platnumz kwa sababu amemwandikia nyimbo ambayo imefanya vizuri sana, imekuwa na mapokezi makubwa. Nadhani wengi ni mashahidi vile ambavyo Power iliweza kufanya vizuri sana kitaifa hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia hata huko kwenye mataifa nchi nyingine huko imeweza kufanya vizuri mno. Na ile nyimbo bwana, moja ya melody nzuri sana ambazo zimeweza kufanya ile nyimbo iweze kuondoka kwa kiasi kikubwa ni melody ambazo Diamond Platnumz aliweza kumpatia Mbosso, lakini pia baadhi ya mistari ambayo aliweza kumpatia. Lakini Mbosso ni mtu ambaye hana shukrani, hana fadhila, ndivyo ambavyo huyu Baba Levo aliweza kusema hivyo. Ni kelele chake tu, lakini masuala yake alikuwa hayamuhusu kabisa, alikuwa masuala ambayo hahusiki nayo hata kidogo, lakini yeye aliweza kuweka public kwamba kuna 1 2 3 na nini vitu kama hivyo, mpaka ugomvi ukatokea, kama ambavyo ameweza kusema kwamba Zuchu ni mjamzito, lakini yeye Zuchu hakutaka ile swala lake la kuwa mjamzito liweze kuwekwa wazi. Tumeweza kuona vile ambavyo Baba Levo ameweza swala lake la kuwa na kelele, swala lake la kuwa na kimbele flondi bwana limeweza kumkosi kwa namna moja ama nyingine. Tumeweza kuona vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuchukizwa naye kwa kiasi kikubwa sana, mpaka akaweza kutoa onyo kupitia Instagram story yake na kuweza kuandika kwamba natoa onyo, sijaweza kutoa mtu yoyote wa kuzungumzia career yangu au maisha yangu. Ukiona taarifa zozote zinazonihusu mimi, aidha zimetoka kwa mtu ambaye nipo naye karibu au sipo naye karibu, naomba ziwe zinapuuzwa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine zinaweza zisiwe na ukweli wa aina yote zikasababisha ugomvi wa hapa na pale. Kwa hiyo naomba ziwe zinapuuzwa mara moja. Taarifa zozote ambazo zitakuwa zinanihusisha mimi lakini nakuwa sijazitoa mimi, aidha amezitoa mtu wangu wa karibu au mtu ambaye sipo naye karibu, naomba ziwe zinapuuzwa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine zinaweza zisiwe na ukweli wa aina yoyote ile na zikaweza zikasababisha madhara hapo baadaye. Kama utaamini is up to you, ni juu yako, lakini mimi nimeshaweza kutoa onyo, sijatoa mtu yoyote wa kuzungumzia career yangu au maisha yangu. Ndivyo ambavyo huyu Diamond Platnumz aliweza kuandika hivyo. Sasa kwenye ile ndoa Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura, kuna issue moja ambayo imeweza kutokea. Tunafahamu Zuchu ni mtu ambaye anampenda sana Diamond Platnumz. Zuchu ni mtu ambaye Diamond Platnumz ni mwanaume wa ndoto zake. Ndio maana hata alipokuwa anakatishwa tamaa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz hakuweza ku give up, hakuweza kukata tamaa na kuwa disappointed hata siku moja. Sio kwamba alikuwa anaitwa majina ya ajabu sometimes, anaitwa king'ang'a, king'ang'anizi, mtu ambaye anajing'ang'aniza tu kwa Diamond Platnumz, anajipendekeza, lakini Diamond Platnumz hampendi hata kidogo. Lakini licha ya yote Zuchu hakuweza kukata tamaa. Hata Mama Dangote ni mtu ambaye alikuwa amappreciate kabisa, ilikuwa anafika time anamtamkia kauli ambazo sio nzuri, za kumdisappoint, za kumkatisha tamaa, za kumfanya asiweze kuendelea kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini Zuchu hakuwahi ku give up, hakuwahi kuwa disappointed. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz kwa sababu ndiye mwanamume wa ndoto zake, na hatimaye basi uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake, maombi yake basi akaweza kujibiwa na akaweza kuolewa na Diamond Platnumz kwa ndoa kabisa, kitu ambacho kiliwafanya watu waweze kumpongeza kwa kiasi kikubwa sana Diamond Platnumz, lakini pia kwa bibi Zuhura mwenyewe, kwa sababu maamuzi ambayo aliweza kuyafanya ni maamuzi ya busara sana, wengi hakuweza kutegemea kama ipo siku wawili hawa watakuwa pamoja, sio kuwa pamoja tu, watakuwa pamoja kama mke na mume. Na Zuchu hivi sasa ni mjamzito. Sasa kuna mazingira ambayo inaonekana Zuchu anayapitia kwenye ile ndoa yake, sivyo vile ambavyo alikuwa anatamani ayapitie, alikuwa anatamani aishi maisha ya aina ile. Amekuwa ni mtu ambaye anapitia magumu sana, anaumizwa sometimes. Diamond Platnumz anafanya vitimbitimbi vya ajabu ajabu, anamdharau, vitu kama hivyo. Nafika time anataka hata kumpiga. Ndivyo ambavyo huyu bibi Zuhura ameweza kusema kwamba hivyo kuna magumu ambayo anapitia. Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye wa amri sana, anamwamrisha fanya hivi, fanya hivi, kitu kama hicho, kitu ambacho bibi Zuhura kimeweza kumfanya aweze kujisikia vibaya sana. Ameweza kuona ndoa yake ni chungu, ndoa ni chungu, sivyo vile ambavyo alikuwa anatarajia. Alikuwa anategemea pengine akuwa na Diamond Platnumz ataishi maisha furaha na nini, kwa sababu ndiye mwanamume wa ndoto zake na vitu kama hivyo. Lakini mambo yamekuwa vice versa kabisa. Zuchu anapitia mazito ambayo sio mazuri sana kwenye ndoa. Kama ambavyo tunafahamu ndoa bwana, ndoa ni ndoano. Ukisikia ndoa ndoano, ina mapito mengi ambayo inabidi uyapitie, uyavumilie. Lakini Zuchu anapitia hayo mambo. Lakini mbaya zaidi, taarifa bwana zimeweza kumfikia mama mzaa chema kabisa, mama mzazi wa bibi Zuhura Khadija Kopa, ameweza kuzipata hizo taarifa kwamba mwanae huyu binti yake anapitia mambo gani kwenye ndoa yake, kwamba ni mtu ambaye anapelekeshwa sometimes, anapitia magumu, ananyanyaswa, anatukanwa. Sasa ameweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa ujumbe mzito na kupatia onyo huyu Diamond Platnumz, akamwambia kwamba naomba usimpelekeshe binti yangu, naomba usimpelekeshe mwanangu, kama umemshindwa bora umrudishe tu nyumbani, huyo mwanangu kwetu huko hajaoa, lakini sio kwetu, sio kwamba kwetu pia ana maisha magumu na nini, no. Mwanangu anaweza kujitegemea akaishi maisha yake, lakini unavyompelekesha hivyo mimi sipendezwi na hivyo vitu hata kidogo. Kama umemshindwa mwanangu, naomba umrudishe tu, naomba umrudishe mwanangu. Sitaki kusikia hizo habari ambazo mwanangu sijui anapitia 1 2 3 mambo ya hapa na pale, sipendi kabisa, sitaki na sihitaji kuyasikia kwa mara nyingine. Kama utakuwa umeshindwa kuishi vizuri na mwanangu, naomba tu umrudishe, sitaki umpelekeshe mwanangu. Ndivyo ambavyo huyu mama mzaa chema Khadija Kopa ameweza kusema hivyo kwamba Diamond Platnumz asimnyanyase binti yake, asimtese, asimpitishe katika mazingira ambayo sio mazuri sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure you drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi naja subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. E bwana, mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo. Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.